Tume ya Taifa ya Uchaguzi na yenyewe haiko nyuma katika kuhakikisha wadau muhimu ambao wana mahitaji maalum wanapata huduma zao za kujiandikisha mapema na kuweza kurejea katika maeneo yao ya uzalishaji mali kwa haraka. Tume inatoa kipaumbele na kipaumbele hichi kitakuwa kwa watu wenye mahitaji maalum ambao kwa muktadha wa tume ni mosi ni watu wenye ulemavu, pili ni wakina mama wajawazito, tatu ni wagonjwa, nne ni wazee, na kundi lingine ambalo linapewa kipaumbele katika vituo vya kuandikisha wapiga kura ni kina mama wanaonyonyesha ambao wanakuja na watoto wao wachanga katika vituo vya kuandikisha wapiga kura. Hawa watapewa kipaumbele ili waweze kufanya huduma hizi za uboreshaji haraka na kuweza kurejea katika maeneo yao bila kupata usumbufu wa ziada. Na hili sasa linawezekana pale ambapo watendaji wa uandikishaji watatoa kipaumbele na wananchi wa maeneo husika watalielewa hili na kujua kwamba hili lipo kwa mujibu wa taratibu ambazo zimewekwa na tume, kwa sababu hili jambo ni pande zote mbili.
Sawa sawa.
Wananchi watakapoonesha kutopendezwa na hali ya watu kupewa kipaumbele, bila shaka swala hili litakwama. Kwa hiyo kama nilivyoeleza, watu hao wa kategori 4 ndio watakaopewa vipaumbele katika vituo vya kuandikisha wapiga kura.
Sawa sawa.